Awamu yetu ya kwanza, Grace Kingalame amekusomea taarifa ya habari, na sasa na wageni studio kwa ajili ya mahojiano. Na wageni wangu wa kwanza hapa, mtazamaji, tunazungumzia vijana ambao wameweza kujitolea kuendesha zoezi la kuchangia damu, na kikubwa hapa ni swala zima la uchangiaji wa damu. Ni vijana wa Rotaract, wanajiita hivyo Rotaract, au mpaka kuchangia damu. Ni lini na wapi na kwa nini wameamua kufanya hivyo? Basi nao nitazungumza nao hapa, lakini pia nitakuwa nao ofisi ya Damu Salama, na wenyewe wanashirikianaje na wadau hao ambao wanajitolea katika kuendesha zoezi la kuchangia damu hapa nchini. Ninaye Fatuma Mjungu, huyu ni afisa damu salama kutoka ofisi ya Damu Salama. Fatuma, karibu. Lakini naye vile vile Memory Mpole, huyu ni mkurugenzi wa Rotaract Blood Donation ambao ndio wameandaa basi zoezi hilo kwa ujumla wao. Memory, karibu. Naam, nianze na Fatuma. Wajibu wa ofisi ya Damu Salama ni upi katika kuhakikisha kwamba damu inapatikana ipasavyo katika vituo vya afya?
Wajibu wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama ni kuhakikisha kwamba tunatosheleza mahitaji ya damu katika hospitali zote, na kwa sasa hivi tunafanya kazi na halmashauri. Baada ya mfadhili Marekani kuondoka, serikali iliamua kuamuru halmashauri zote nchini kutenga bajeti kwa ajili ya ukusanyaji wa damu, na tunafanya hivyo na vituo vimeanzishwa karibia kila hospitali kubwa ya rufaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila hospitali inatosheleza mahitaji ya damu. Lakini kitu kingine ambacho sisi tunafanya Mpango wa Taifa wa Damu Salama, pamoja na kuanzisha hivyo vituo vidogo vya ukusanyaji wa damu, lakini kazi yetu kubwa ni upimaji wa damu. Na upimaji wa damu unafanyika katika kila makao makuu ya kanda. Kwa mfano, kwa kanda ya mashariki makao yake makuu yako hapa Dar es Salaam. Tuna kanda ya kaskazini makao yake makuu yako Kilimanjaro, kanda ya magharibi makao yake makuu yako Tabora, kanda ya ziwa makao yake makuu iko Mwanza, kanda ya kusini makao yake makuu iko Mtwara, na kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya, pamoja na kanda ya Zanzibar. Kwa hiyo katika kila makao makuu ya kanda kuna maabara ya kisasa ambazo katika hizo satellite center ambazo zimeanzishwa, pamoja na kuwa zinakusanya damu, lakini hii damu lazima ikapimwa katika makao makuu ya kanda, wanarudishiwa majibu alafu wanatumia zile damu.
Naam, asante Fatuma. Tuende kwa Memory. Ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakijitoa, wanafanya wadau wengi kuendesha zoezi la upimaji wa damu. Kwa nini wakati huu Rotaract?
Kwanza kabisa niseme juu ya Rotaract. Rotaract ni organization ambayo huwa inajitegemea, yani independent organization. Kinachofanya Rotaract lengo kuu la Rotaract ni kusaidia jamii kwa upande mmoja au nyingine. Rotaract huwa ina program zake kila mwaka kulingana na topic maalum ya hicho kipindi, yani theme. Sasa mojawapo ya theme za Rotaract na malengo ya Rotaract ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya sawa sawa. Na ndio maana kila mwaka, hii sio mara ya kwanza Rotaract wanafanya mobilization ya watu kuchangia damu. Hii ni karibu mwaka wa 4 sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kila mwaka, na huwa of course muda unabadilika badilika, lakini kwa mwaka huu tumeamua tufanye mwezi wa 4, tarehe 4 mpaka tarehe 9 Machi. Vitu gani ambavyo vinatufanya sisi tuweze?
Kwa nini wakati huu?
Kwa nini wakati huu? Kwa sababu tumegundua kwamba damu haipatikani kwenye benki. Kiwango cha damu kinachotakiwa kwa mwaka ni 450,000 kwa mwaka. Kiasi kinachopatikana kulingana na maelezo ya Damu Salama ni kwamba unapata kiasi cha juu ni 160,000. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tofauti kubwa ya 300,000. Sasa tukaona iweje watu wapoteze maisha kwa sababu ya kukosa damu, na wakati sisi kama Rotaract, sisi kama vijana tunaweza kusaidia upatikanaji huu wa damu. Hiyo ndio lengo hasa la kufanya hii ya uchangiaji damu.
Na mkiwa kama wadau basi, mmepanga kufanya lini zoezi na litahusisha watu gani, na kama kuna vitu ambavyo mmeshaviandaa kwa ajili ya zoezi hilo?
Kama nilivyosema hapo awali, tunaanza leo Jumatatu mpaka tarehe 9, ambayo itakuwa ni Jumamosi. Kila siku moja Kati ya hizi tunakuwa na site mbili. Mfano kwa siku ya leo tuko UDSM na tuko Mbagala. Kwa siku ya kesho tutakuwa Gongo la Mboto na pengine ustawi wa jamii. Siku ya Jumatano tutakuwa TIA, Tanzania Institution of Accountancy, pale Hall C, alafu tutakuwa na HKMU, Albert Kairuki Memorial University pale viwanja vya chuo. Na pia ukiangalia Alhamisi tutakuwa na Buguruni na Gongo la Mboto. Ijumaa tutakuwa Tegeta Nyuki, kituo cha basi pale, alafu pia tutakuwa pia okay.
Ni maeneo mengi na zote naona linahusisha watu wa kawaida. Naona mmeenda sana kwenye vyuo vya elimu ya juu, lakini na kwa wananchi pia.
Ndio.
Na mnategemea matokeo yaweje?
Lengo kuu la kukusanya la mwaka huu ilikuwa ni kukusanya chupa 1200 na kila chupa ina contain mils 450. Kwa hiyo tunategemea kuwalenga karibu watu 1200 Dar es Salaam nzima.
Afisa kutoka mpango wa damu salama, kwa nini watu inakuwa ni vigumu sana kuweza kujitolea kuweza kuchangia damu katika benki ya damu salama?
Watu wengi wanakuwa na ugumu mpaka anapokuwa na mgonjwa, lakini asilimia kubwa ya wachangiaji wa damu ni vijana, hasa wanafunzi wa sekondari na vyuo. Karibia 80% ya damu tunazozipata tunatoka kwa vijana ambao ni wanafunzi. Hao watu wazima wanakuwa wagumu kidogo kulingana na majukumu, lakini pia wengine wanakuwa wanafananisha zoezi la uchangiaji wa damu pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mtu anaona kwamba labda akienda kuchangia damu atajulikana status yake ya kiafya, kitu ambacho sio kweli. Sisi uchangiaji wa damu ni suala la hiari, lakini pia uchukuaji wa majibu ni hiari. Japokuwa huwa tunahamasisha mlengwa anayechangia damu aweze kuchukua majibu yake ya vipimo ambavyo atapimwa. Sisi mtu akichangia damu, ile damu lazima tuipime kwa makini sana ili yule mgonjwa aweze kupata damu iliyo salama. Na tunapima magonjwa makubwa manne. Tunapima virusi vya ukimwi, tunapima vimelea vya kaswende, tunapima vimelea vya homa ya ini B na C. Magonjwa hayo kwa kitaalamu yanajulikana kama hepatitis B na hepatitis C. Na pia huwa tunapima kundi la damu. Kwa hiyo mchangiaji wa damu kabla hajaenda kuchangia damu ataambiwa kwamba hii damu yako tutaipima magonjwa haya. Je, utakuwa tayari kuchukua majibu yako? Kwa hiyo na pale kabla.
Mnatoa ushauri kabla.
Na asilimia kubwa huwa wanakuwa wako willing kuchukua majibu yao, na huwa tunatoa majibu hayo baada ya wiki 2 toka siku mchangiaji wetu amechangia damu. Na ana mchangiaji wa damu ambaye amekuja kituoni anayafuata majibu yake kituoni, lakini yule ambaye tumemfikia sisi, kwa sababu sisi kila leo kuna timu za ukusanyaji wa damu ambazo zinaenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwafata wateja, kwa ajili ya kuhamasisha na kuchukua damu. Kwa maana hiyo, kama nimepata labda sehemu fulani hiyo damu, labda nimeenda Tegeta sekondari au nimeenda Pugu, kwa hiyo lazima baada ya wiki 2 mshauri wetu na sana hakikisha kwamba amewasiliana na mwalimu husika na anarudisha majibu sehemu husika ili kuondoa disturbance za wale wateja labda kuweza labda kwa ajili ya distance na majukumu. Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Mahitaji yanaonekana ni makubwa zaidi, Fatma, katika hospitali za vijijini, katika zahanati mbalimbali na vituo vya afya. Naona wadau wengi mnawaleta Dar es Salaam, wengi mnahamasisha Dar es Salaam. Vipi katika maeneo mengine kuhakikisha kwamba basi hata wagonjwa wanaweza wakapatiwa damu kwa badala ya kuletwa katika hospitali kubwa? Fatma.
Damu inatolewa katika hospitali ambayo ina uwezo wa kumwekea mgonjwa damu.
Ndio.
Na sisi katika hizi kanda ambazo nimesema, ina maana ziko kanda 8.
ziko kanda 8.
Katika hizi kanda kila sehemu yani wanaweza kuwafikia mpaka watu wa vijijini. Kwa mfano sisi mkoa wa Dar es Salaam tunaenda Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Dodoma, na tunawafikia hao walengwa. Lakini japokuwa sasa hivi, zamani ilikuwa kanda hizi timu za kanda zinafika mpaka Dodoma vijijini zinaenda mpaka wapi? Lakini sasa tumejengea uwezo halmashauri yani ina maana halmashauri ndio itaweza kuwa.